Anthony Ongwayo Pilato wa mchezo akapuliza kipenga kwa muru kuanza kwa ngoma. Kariobangi Sharks dhidi ya Ulinzi Stars kipindi cha kwanza. Taratibu hizo ukiangalia Sharks wakijaribu kutengeneza nafasi chungu nzima, mipira ya mara kwa mara kwenye eneo husika. Kipindi cha kwanza ukiangalia vizuri pia vile vile Cole pamoja na huyu Boniface Onyango, Daniel Sakari, Patilo Omoto akinogesha mashambulizi kutokea katikati mwa uwanja, mafataki ama mikwaju ya mbali kwa Mwale, Brian Birgen, Bonventure Michika, baadhi ya wachezaji nyota. Lakini hata hivyo unaweza kuona upande wa pili alikuja vizuri Masita Masuta katika ubora wake. Kusema la kweli ulikwenda kwa kasi ya kilomita 120 kwa saa, na kipindi cha pili ilipoanza sasa ikawa tena ni mawimbi ni hayo hayo. Benjamin ukiangalia tena kwa upande wa pili Mazembe katika mkia wa ng'ombe, lakini mambo akiwa ende ndivyo sivyo. Ulinzi Stars vivyo hivyo tu, Enosh Ochieng akaja pia vile Elvis Nandwa, Masita Misuta, John Kago wakipiga makombora wakijaribu kuingia sebuleni kwa ajili ya kutengeneza nafasi ama kumjengea ufalme Enosh Ochieng kwa ajili ya kupachika magoli bila mafanikio yoyote. Mechi kusema la kweli, nguvu kubwa ikionekana katika idara ya kati na ni mashambulizi ya mara kwa mara ambayo tumeshuhudia.
Saa zingine ni kushukuru kwa hii moja, kwa maana kuna mahali itakuja kusaidia. Tulikuja sisi wote tukiwania labda tupate ushindi, labda vijana wangu walikuja wakiwania wapate ushindi zaidi, ingetusukuma haswa zaidi tuwakaribie wanabenki ambao ni namba moja. Lakini Ulinzi pia haswa safu yao ya ulinzi yenyewe imekuwa nzuri zaidi. Wakati mwingine labda mechi kama hii haihitaji mpate fursa labda zaidi ya mbili. Najua kwamba haswa kipindi cha kwanza nilikuwa na fursa labda ningelipata bao moja, pia bao moja labda lingetupatia ushindi wa point 3. So saa zingine wakati mfungaji wako afungi ni jambo la kawaida, lakini pia labda kwa wengine ambao walikuwa wamepata fursa wangelifunga nayo ingelisha hivyo.
Nafikiri ni bado ni pale finishing ndio kidogo tuja makinika kwa hii game ya leo. Tumekuwa na chances kiasi, lakini sasa finishing inakuwa mbaya. Defending as a team tuna defend vizuri, but sasa hapo finishing ndio imekuwa mbaya, so hapo ni mahali lazima nienda ni work, nione vile tutaanza kupata goals.